Kwenye makala ambayo tumekuandalia, kundi la wajasiriamali katika mtaa wa Kwang'ombe, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, limeanzisha mbinu mpya ya kuhifadhi mazingira kwa kukusanya taka katika nyumba za watu binafsi na vilevile mahoteli na kuzalisha kuwa mabuu ambao wanayotumia kuwalisha samaki. Ni mradi ambao umewateka zaidi ya vijana ambao waliokuwa wakijihusisha na uhalifu na kwa kuwapa ajira na kuhakikisha mazingira safi na salama. Mwanahabari wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji alitembelea maeneo haya na kuandaa makala yafuatayo.
Mtaa wa Kwang'ombe katika maeneo ya Mikindani, eneo bunge la Jomvu, ulikuwa na sifa ya kuhangaishwa na vijana wa mapanga na aina nyingi za uhalifu. Hata hivyo, sura mpya imebisha hodi kutokana na mradi ulioanzishwa na shirika la kijamii la Majestic Digital Hub.
Na Kwang'ombe Mikindani imekuwa na sifa mbaya sana for a very long time. Wizi, uhalifu, madawa ya kulevya, na unapata wale vijana wengi ambao tuko nao sahii hapa Majestic ni vijana wa kutoka major mtaa ambao tuko nao.
Katika mitaa hii ya Jomvu hutokosa kuwaona vijana wakisukuma rukwama, wamejaa kama nzige. Ajenda yao kuu ni kukusanya taka manyumbani na mabaki ya vyakula migahawani. Ni mabaki ambayo huchanganywa na mayai ya nzi kukuza mabuu. Kupitia shughuli hii wanaacha mazingira yakiwa masafi kupitia mpango wanaoita Zero Waste.
Hizi takataka tunachukua mashuleni na mahotelini. Tuna hizi buckets hapo tunaekanga hapo shuleni ama mahotelini, tukokota hizo machakula zetu. First tunaokota sima, mikate, maragwe, wali.
Ni kazi ingine fiti sana. Kwa sababu gani? Watu wakituona tumeshika hii rukwama, wanaona kama hii kazi ni ya watu wenye hawajasoma ama ni watu ambao wamekataa, hawana future, kitu kama hiyo. Lakini kazi ni kazi. Hii kazi kuna venye imenisaidia mahali pakubwa sana.
Mabaki haya pamoja na taka yanasafirishwa hadi kituoni humu ambapo yanahifadhiwa kuoza kabla ya kupitia kipindi cha kuzalisha mabuu. Mabuu haya yana madini ya protini ya juu ambayo ni muhimu sana katika ukuzaji wa samaki, huku masalio yakitumika kama mbolea.
Sasa process yetu waga na hizi mainzi hapa tunaziwekea mbao zaitwa papi, zataga katikati hizo mbao, tunachukua mayai tunaziincubate. After 4 days hiyo mayai ya hatch. Ikihatch tunaiwekea hotel waste ambayo imeferment. After some time ya kula hiyo hotel waste yageuka dust. Hiyo dust tuna collect kama ambayo inatumika kama manure. Hizo zingine zinaendelea kukua fed fed fed. After some time tunazitoa kwa chakula, zitakuwa zimeturn black. Tunaziregesha kwa neti zageuka mainzi ambayo cycle inaendelea. Hiyo dust tuta collect tutatumia kama manure. Alafu hizi zenye tumezitoa kando kwa chakula twaziweka according to the way customer yazitaka. Kuna customer wenye wanataka zikiwa live, kuna wenye wanataka zikiwa zimedried. Sasa customer mwenye anataka kama zikiwa live twazikaranga, alafu twazi sun dry, zaenda zasagwa. Ikisagwa yatengeza fish pellets ambayo yalisha samaki.
Kuna takriban vijana 200 ambao wamepewa ajira hapa na wamechimba vidimbwi vya samaki 26 wakikuza samaki kama tilapia, milkfish na prawns.
Tukachimba pond 26 in total, na zingine zikakuwa stocked, zingine bado hatuja stock, ndo tuna process kustock.
Kunakuwa na kutegeana kwa kushika watu matai, ngeta, ili watu wapate kupokonywa, vijana wajisaidie.
Tunaelezewa kuwa wanapata mbegu wa samaki kutoka taasisi ya utafiti wa viumbe wa bahari KMFRI. Tilapia na milkfish wanalishwa mara 4 kwa siku ili wawe wakubwa kwa haraka, huku prawns wakipata lishe hafifu. Afisa mkuu mtendaji wa shirika hili Steven Musyoki anahoji kuwa changamoto kuu ni kuongeza kiwango cha samaki.
Wanataka tuwe naweza provide 500 kgs every week 500 kgs. Na the first harvest tuliwapelekea kweli wali appreciate, ingawaje ikuwa imefika ile standard walikuwa wanataka, because samaki wao wanataka between 0.8 to 1 kg moja, na sisi tuliproduce around aliyekuwa mkubwa sana ilikuwa 0.5.
Nimezingirwa na vidimbwi 26 vya samaki ambavyo vinategemea taka. Majestic ni shirika moja la kijamii ambalo limehakikisha kuwa taka hazitupwi ovyo ila zinatumika kama lishe kwa samaki hawa. Tobias Chanji, KTN, kijiji cha Kwang'ombe, kaunti ya Mombasa.
Na hatimaye ilikuwa ni furaha kwa mama wawili.